Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu tena, karibu tena katika siku ya leo tena. Mungu wetu anatupatia muda kama huyu tena. Basi mpendwa, nakupenda bila sababu. Nakushukuru sana kwa sapoti yako ya maombi, mnaniombea usiku na mchana. Na naomba tena kingine kitu, ingine sapoti naomba tena mpendwa, munisaidie sana katika maombi, munisaidie wapendwa, munikumbuke katika maombi yako yote ambayo utakuwa naomba mpendwa, unikumbuke kwa kazi hii yenye niko nafanya. It's not easy, ni kazi napiganishwa na susia shetani anataka niache hii kazi, lakini mimi najua kama Mungu aliniita hawezi kuipiganisha, hata ipiganishe hai haiwezi ishi. Lakini kama ni kazi Mungu alitia ndani yangu, haitapiganishwa na Mungu, hata sababu ule wote atasimama kuipiganisha, iwe shetani iwe ni mwanadamu, watapiganishwa na Mungu, watapiganisha na ule mwenye anituma. Lakini kitu na kuomba mpendo, nisaidie sana kumaombi, nisapoti sana kumaombi, sababu ni vita na siogopi hizo vita, sababu mimi najua kama sisi wa Kristo chakula yetu ni vita kila siku, sababu dunia hii yenye tukoemo haiko yetu. Dunia hii tukoemo, tuko wapita njia, ni lazima tupiganishwe. Nakumbuka ndani ya maandiko kuna mahali wakati shetani walimtupa, kuna mahali wa malaika wakasema ole wao wanadamu wako duniani, sababu ule mutesi wao ambao ni shetani anashuka ulimwenguni kwa hasira. Sasa ni lazima tupiganishwe, na anaenda kupiganisha wale ambao wanasimama kwa ukweli na haki, wale ambao ndio kitu susi ya shetani alitokana nayo, asira shetani alitokana nayo mbinguni ni kwa kutupiganisha wale wote wanasimama kumtafuta Mungu kwa ukweli na haki. Lakini mpendo, usiogope. Yesu ameshinda yote pale Golgotha na tumemshinda shetani. Kitu tunakuomba mpendo, hata ukiwa katika vita yoyote unapitia kwa huduma, kwa maisha ya kiroho, simama mpendwa, ujue kama sisi ni wapita njia na kuna siku hatutakuwa hapa, na ndio tuko tunaelekea kwenda kwetu ambao ni mbinguni. Hapa sio kwetu, tuko wapita njia. Na kuomba mpendwa, nikumbuke kwa maombi yako, sababu vita ni nyingi sana katika maisha yangu. Siku ingine ndakuya hapa nitashuhudia mengi sana, wakati Mungu atanipatia nafasi ya kuya kushuhudia. Ninaona mkono wa Mungu kila siku usiku na mchana, kila siku usiku na mchana. Kama unaniona na kawia mpendwa kukuya katika video, usifikiri kuna kitu kingine kinanifunga, ni vita tu. Lakini najua kama Yesu iko pamoja na mimi na sitaogopa na kitu. Basi twende tuongee katika siku ya leo, tuangalie kuna neno ambayo siku ya leo nilisema tutashare mpendwa, ni kuhusu je, wanawake anaweza kuhubiri? Inaweza kuwa ni swali ambayo unajiuliza mpendwa, usiku na mchana, kama au ushasikia mahali wanasema au walishafundisha wanasema mwanamke hapashi kuhubiri. Haleluya. Basi twende tuangalie mu maandiko, tusikie ile yenye Roho Mtakatifu anataka kutuambia siku ya leo kuhusu wanawake, wale ambao wana ministry ya kuhubiri, wale ambao wana kazi ya Mungu ndani yao. Mungu awabariki. Basi tusikie Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 11 mpaka 12. Inasema nini? Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kumfundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliumbwa kwanza na Hawa baadaye. Haleluya! Hii ni maandiko ambayo Timotheo aliandikia. Hiyo ni maandiko ambayo Paulo aliandikia Timotheo. Alikuwa anamwambia juu ya utaratibu wa kanisani. Alikuwa anamwambia kama Timotheo, usiruhusu mwanamke ahubiri. Usiruhusu mwanamke kuhubiri. Ni kama gisi mtu ukikuwa katika kanisani mwanamke anakamata autorite. Sasa akasema simruhusu ahubiri na mtawale mwanaume, sababu wanawake anasema kwa sababu Adam, yani mwanaume aliumbwa kwanza, kisha mwanamke akaumbwa baadaye. Haleluya. Twende tena katika maandiko ingine ya Wakorinto sura ya 14 mstari 34 mpaka 38. Haleluya. Tusome neno la Mungu mpendwa, ni vizuri. Inasema nini? Basi inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawa ruhusiwi kunena bali watii, kama vile inavyo Torati nayo. Sikia tena hapa tena, Paulo tena aliambia Wakorinto, akaenda kwa Wakorinto tena akamwambia msiruhusu wanawake wahubiri makanisani, maana hawana ruhusa, bali watii kama vile inavyo Torati. Torati, usikie hapa, kama inavyo Torati. Sasa inaonekana kama hapa Paulo alikuwa anatia utaratibu wa kanisani. Mpendwa, nikusaidie kitu kimoja. Hawa Wayahudi wakati walikuwa wanaenda kwa masinagogi zao, Wayahudi wakati walikuwa wanaenda njoo sinagogi, njoo siku ya leo kama tunaita makanisani tuseme, hatuna masinagogi leo. Zamani walikuwa wanaita masinagogi, lakini baadaye wakaita kanisani. Ukisikia alikuwa anasema simruhusu mwanamke kuhubiri kanisani. Hawa Wayahudi, desturi ya Wayahudi, mpendwa unisikie, mwanamke hawezi kusimama mbele ya mwanaume kusema neno lolote. Kuna mahali kwenye mwanaume, kwenye Biblia nasema alikuwa anaambia aseme haruhusi mwanamke kuhubiri au kufundisha. Kama anataka afundishwe, yende aulize mume wake. Question iko hapo. Kama mume wako sasa sio Mkristu, kama wewe umeolewa na mwanaume Muislamu, sasa utaenda kumwambia kufundishe nini? Twende tuangalie mpendwa, twende na utaratibu kidogo. Wayahudi desturi zao, wanawake hawakwagi wanachanganya wakati wako kanisani, hawakwagi wana mix together kama leo gisi tuna mix makanisani. Ku desturi ya Wayahudi lazima mwanamke yende ngambo yake na lazima mwanaume yende ngambo zake. Njo desturi ya Wayahudi, ndiyo sheria yao inasema ndani ya Torati. Unifate sasa. Wanaishi Wayahudi kusheria. Sisi leo hatuishi kwa sheria. Wayahudi zamani, mbele ya kwenda kuabudu Mungu, walikuwa wananawa, wanaoga, wanafanya mavitu vitu vingi vingi juu ya kumsogelea Mungu, lakini hiyo yote sisi hatufanyi leo. Haleluya! Unifate mpendwa, Mungu atusaidie wapendwa, mfungue macho. Sio kila revelation inatoka kwa Mungu, sio kila mahubiri inatoka kwa Mungu. Na pia kukusaidia mpendwa, ni lazima tuangalie desturi yao. Kuna madesturi ingine kacha, ndio niseme za makabila ingine, unakuta mbele ya kumletea mwanaume maji lazima apige magoti. Wa Zimbabwe, wa Zambia, kumpelekea bwana chakula lazima apige magoti. Ile yote ni nini? Ni desturi, utaratibu wa sheria zao za hiyo mira zao na kabila wanatokea. Hao Wayahudi hawachanganyikagi na wanamke. Hao Wayahudi ndio maana unaona leo nikupatie picha, nikuonyeshe picha moja wa Muslim people Wanafata sheria, ni watu wanafata sheria. Ukiangalia wakienda kuabudu katika hizo mamoske zao, hawachanganyi na wanawake, na mwanamke haruhusi kusimama kusema chochote ndani ya moske wao katika hizo mahali wanaabudu. Ukiangalia kule, piga picha, fungua macho, angalie, bali kwa wanaenda ngambo huku wanawake na wanaume huku mpaka leo mpendwa. Sababu wa Muslim people wanaishi katika sheria. Sisi hatuishi kusheria, hatuko tena watu wa masheria, watu wa torati. Mpendwa, na pia kukusaidia kitu kimoja, ni lazima tufate, tusikie ni kwa nini Paulo alikuwa anakataza wanawake wasihubiri kanisani. Inaonekana wanawake wakati walikuwa kanisani au kumasinagogi zao walikuwa wanapaza sauti, kulikuwa desordre. Ndiyo maana lazima Paulo atie utaratibu katika kanisa kuambia wanawake munyamanze wakati mwanaume. Ni kweli katika utaratibu wetu hata si Maafrika, kawaida mwanaume hawezi, mwanamke hawezi kusema mbele ya mwanaume kama wakati mwanaume anasema. Ni lazima unamwachia mwanaume. Katika utaratibu wa leo ni juu tunaisha change makacha, tumeacha makacha, lakini kawaida mwanaume akisema sisi tunapasha kunyamaza. Sababu Biblia inatuambia kama mwanaume ni kichwa cha nini? Cha kanisa, na ni kichwa cha nyumba yako. Sasa sikia, sio kusema walikuwa wanawabagua wanawake au walikuwa wanawatia chini. Hapana, ni desturi yao, ni kacha ya Wayahudi. Hata leo nikwambie mpendwa, kuna Myahudi ule wa kweli hawezi kumpatia mkono wa kusalimie kama uko mwanamke. Hiyo ili happen to me. Kuna Myahudi mimi najua, namjua, tulikuwa tunafanya naye business mpendwa. Kuna wakati mwa tukakutanana, nikampa mkono kumsalimia, mpendwa, mkono wangu kisi nilimpatia ulirudia, hakunipa. Sasa nilijiuliza maswali, niko na uchafu ni nini? Lakini sasa mume wangu mwa tulikuwa naye njoo akanambia hapana, desturi ya Wayahudi hawapananaki mkono. Sasa na wanawake ndio hii, hata Waislamu wale wanaingia katika sheria dini ndani kwa ndani, wanashika, hawagusaki wanawake, wasalimiaki wanawake. Sasa sio sisi, hatuko watu wa madesturi, hatuko watu wa masheria jameni. Na pia kukwambia mpendwa, sio revelation zote zinatoka kwa Mungu. Fungua macho, sio mafundisho yote yanatoka kwa Mungu. Twende tuangalie tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume inatuambia nini? Sura yake ya 18 mstari wa 24 mpaka 26. Hey, Mungu atusaidie sana, atusaidie kabisa. Inasema nini? Inasema nini? Inasema nini? Oh Yesu, fungua watoto yako macho. Inasema hivi, akasema nini? Sura 24 mpaka 26. Aseme, tutaanza juu. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalio wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa na njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena kwa kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Sikia, Biblia inasema kama tukati in short, kama kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Apolo. Ule Apolo ni mtu ambaye alikuwa siku moja Apolo, Roho Mtakatifu akamshukia, akaanza kunena kwa lugha, akaanza kusema habari za Yesu. Wakati alikuwa anasema hivyo, palikuwa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Priscilla na Akila. Waliposikia wakamchukua Apolo, wakamfanya nini?
Wakamwelekea njia, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Inaonekana Biblia inasema Apolo alikuwa hajabatizwa, alikuwa alibatizwa na Roho Mtakatifu, lakini alikuwa alibatizwa tu na nini? Na ubatizo wa Yohana. Zamani kuna watu walibatizwa na ubatizo wa Yohana na wengine walibatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa wakamuonesha njia. Kweli alikuwa anajua neno la Mungu, alikuwa anajua habari za Yesu, lakini alikuwa hajabatizwa. Wakamuonesha, wakamwambia nini? Wakamweleza njia ya Bwana ya mzuri. Ilikuwa ni nini? Wanawake walimhubiria. Ni wanawake. Priscilla walikuwa mwanamke au wanawake wawili, Priscilla na Akila walikuwa ni wanawake. Sasa mpendwa, sikia sasa katika maandiko ya Matendo ya Mitume, gisi niko hapa hapa, inatuambia nini? Sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 18. Tusikie inatuambia seme nini? Hey! Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Nani anasema Mungu? Nitamwangia watu wote roho yangu na wana wenu na binti zenu. Wakati wa mwisho roho Yesu Mungu atamwanga roho ya wanawake wa, ngoja nirudie. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwangia watu wote roho yangu na wana wenu na binti zenu watatabiri. Unasikia? Na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Na ni siku zile nitamwangia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Sikia gisi Biblia inatuambia seme katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 18 inasema Mungu yeye peke anasema wakati wa mwisho nitamwangia watu wote roho yangu, wa binti zenu, watumishi yangu wanaume na wanawake watatabiri. Haleluya. Hapa Mungu hakuchagua tu wanaume, lakini alichagua na watumishi wake wanawake. Sasa kumbe kuna watumishi wengine wanawake. Sasa kumbe hapa inaruhusia mwanamke kufanya kazi ya Mungu. Sababu kimkataza mwanamke kuhubiri ni kama Yesu unamkataza kufanya kazi ya Mungu. Mimi natokea kuyo makanisa. Nimelelewa kwa hizo kanisa ambayo mwanamke haruhusi kwenda hata mbele kusema kitu. Haruhusiwi. Yaani wewe ni kubaki kanisani. Hata ukipata marevelation zako, hata Mungu akuongeleshe, hauruhusiwi kwenda kule kanisani kusema kitu. Lazima uambie kama pastor, Mungu amenionyesha hivi. Kuna vitu vingine Mungu anaweza kukuelezea, usiambie hata pastor. Kuna vitu vingine senye Mungu anaweza kuambia go straight away to the church. Ambia kanisa langu, simama uambie kanisa langu. Sio lazima hiyo kanisa nilikuwa nimelelewa eko, ni lazima upite kwa mtumishi kumwambia Mungu. Yesu sasa ndio anachambua. Mungu aturumie. Wapendwa, mfungue macho. Yeye ndio anachambua sasa. Angalie, anasemesha ukweli au asisemeshe ukweli. Sasa unakuta sasa kanisani hapo munamfunga Roho Mtakatifu. Munamfunga, munafifiza kazi ya wengine. Ule mtu akilelewa katika hiyo makanisa ambayo mwanamke haruhusiwi, asio kuhubiri tu, mwanamke haruhusiwi kwenda mbele ya madhabahu kusema kitu. Sasa ni shida sana. Mungu atusaidie. Hiyo ni makanisa ya masect, tunaitaga sect, makanisa ya masheria. Usikae kwa makanisa ya masheria. Kuya ubiri kama Yesu alikuwa, kama uko na ile kipaji cha kuhubiri kwenda. Wakati mimi nilijua ukweli nikatoka kwa hiyo kanisani, vile vitu vilikuwa vinajaa ndani yangu vikapasuka. Yaani ni kama gisi walikuwa wananizibia. Yaani wananififiliza ile kazi Mungu alitia ndani yangu. Siwezi ambia kitu, nikakuja kujikuta kama hii kanisani kuna vitu Mungu alikuwa ananifunulia, sasa lazima niende niseme, lakini wanakataa.
Kuna kanisa zingine hawataki kuongea juu, labda utatosha siri zao, labda utasema. Sasa nikwambie mpendwa, kama uko na ile kitu ambayo kinaitwa utumishi ndani yako, kwenda hata kubarabara, sio lazima mpaka uende kanisani kusimama, kwenda hata barabarani. Sasa manake nakataziwa hata mwanamke kukuwa evangelist. Kuna maroho kule barabarani zinasubiri zinakusubiri wewe, wewe ndio utazisaidia uzihubiri zikie kwa Yesu, sio wanawake tu. Sasa Mungu atusaidie. Na pia kukwambia mpendwa, sio revelation zote zinatoka kwa Mungu. Hapana. Sio mafundisho yote natoka kwa Mungu. Siku ya leo kuna watu ambao wanafundishwa na mapepo. Kuna watu ambayo mapepo zinaongea nao. Wengine wako napata maufunuo eti wameona mbingu kupitia nini? Wale wa malaika wenye shetani alishukaga nao. Kuna wa malaika wenye shetani alikufa, wale ni wa malaika wanajifanyaga ni wa malaika watakatifu, lakini ni giza. Sasa leo ndio kazi wanafanya leo katika kanisani. Roho za zile za wale wa malaika wenye walimuasi Mungu, wale ambao waliangukaka na shetani, ndio wanafanya kazi ya leo. Ndio wiko naleta marevelation. Marevelation za makuzimu na kuna mbinguni. Razere, tena unasikia wanahubiri vizuri. Mpendwa, na pia kukwambia Mungu akusaidia kufungulie macho, usikwe the followers, follow follow follow. Hapana. Usikwe mfollow follow follow. Kila kitu chote ufate. Kila kitu chote ufate.